Pia nichukue nafasi hii kupongeza wewe mwenyewe pamoja na ofisi yako, lakini pia nipende kumpongeza katibu tawala wetu wa mkoa wetu wa Songwe kwa ushirikiano ambao anaendelea kutupa katika taasisi yetu ya RUWASA. Lakini pia nipende kushukuru chama tawala pamoja na viongozi wote wa chama chetu cha Mapinduzi kwa miongozo mbalimbali wanaotupa kwa ajili ya utekelezaji ya miradi ya maji ambayo tunaitekeleza katika mkoa wetu wa Songwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awali ya yote katika awamu hii ya sita wakati tunaianza, upatikanaji wa maji ulikuwa 45% katika maeneo yetu ya vijijini. Ninavyoongea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, upatikanaji wa maji kwa vijijini kwa sasa hivi tuko 78.8%. Ukitoa miji hii ya ukitoa mji wa Tunduma ambao hali yake sio rafiki, Vwawa pamoja na Mlowo. Maeneo ya vijijini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, upatikanaji wa maji unaridhisha, lakini kwa mjini kwa kweli tuna changamoto kubwa ambapo upatikanaji wa maji mpaka sasa ni 50.4%, na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inasema kwa mjini upatikanaji wa maji kufikia 2025 uwe 95% na vijijini uwe 85%. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie kwa kijijini kwa mwaka 2025 upatikanaji wa maji tutakuwa zaidi ya 85% kwa sababu tunao miradi mingi inayoendelea. RUWASA mkoa wa Songwe katika kuboresha utendaji kazi wetu na kuhakikisha upatikanaji wa vyombo hivi vya usafiri vinapatikana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kuhakikisha kuwa miradi inayotekelezwa inakuwa endelevu katika mkoa wetu wa Songwe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, magari haya mawili ambayo unazindua na kuyagawa leo ni kati ya magari manne tuliyonunua ambayo yatahudumia katika wilaya zetu nne. Lakini mpaka leo ninavyoongea magari mawili yameshafika, haya ambayo utayagawa leo. Magari hayo yote manne yamechukua gharama ya shilingi milioni 897,97,199.52 ambayo yataenda kupunguza changamoto ya upungufu wa vyombo vya usafiri, hasa usimamiaji wa miradi yetu ya vijijini. Tumekuwa na changamoto kubwa kuisimamia kwa sababu tumekuwa hatuna magari. Yamegawanywa kwenye mchanganuo ufuatao. Gari moja ambayo Land Cruiser Hardtop itagawiwa katika wilaya ya Momba na gari moja litagawiwa katika wilaya ya Mbozi, na magari mengine yaliyobaki basi tutapeleka katika wilaya zingine ambazo zilizobaki, ambayo yako kwa wakandarasi yatakuja muda ambao sio mrefu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikupongeze wewe mwenyewe pamoja na ofisi yako, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri wetu Aweso pamoja na naibu waziri, lakini pia niwapongeze viongozi wetu wa RUWASA ambao wakiongozwa na mkurugenzi mkuu ambao ni Injinia Kivagaro na timu yote kwa ushirikiano wa kutosha ambao mnaendelea kutupa sisi RUWASA mkoa wa Songwe kama nilivyosema mwanzo. Lakini wapongeze Chama cha Mapinduzi, kwa kweli tumekuwa nao kwa karibu sana, wamekuwa wakitushauri na kutusimamia, na hatimaye basi lengo na takwa la Chama cha Mapinduzi kama ilani ilivyoandikwa, na tuendelea kulisogelea na tutafikia malengo ambayo tuliojiwekea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama jinsi nilivyosema na kushukuru, lakini pia naendelea kuwashukuru wenzangu watumishi wa RUWASA kwa kuendelea kutoa na kuendelea kujituma kuhakikisha miradi inatekelezwa. Lakini washukuru watumishi wa ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuanzia Asiwani na wengine watumishi kuendelea kutupa ushirikiano, na amekuwa wakitupa ushirikiano kipindi hatuna magari, tupate kuja kuazima tunapata magari, na sasa tuendelea kununua. Hivyo basi niendelee kuwaomba waendelee kutusaidia pale ambapo tunapopungukiwa magari, ili basi tuendelee kutimiza azima ya Mheshimiwa Rais. Maji
Mwa mwa mwa.
Kauli hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameizindua kule Ruvuma, na sisi watu wa maji tutaendelea kuitumia Maji yawe mwa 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 kila mahali, yamwagike na wananchi waendelee kutumia. Baada ya kusema hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.
Watu wa maji wamekuwa wanafanya kazi zao vizuri sana, na sisi katika wilaya yetu ya Mbozi tunaona tuna comrade pale tunafanya naye kazi vizuri, na wengine wanafanya kazi zao vizuri sana. Ndugu yangu pale wafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo kiasi kwamba tunakosa maneno sahihi ya kusema. Kikubwa tunaomba tuendelee tu kufanya na kuongeza jitihada ili wananchi waweze kupata maji, kwa sababu mahitaji ya maji ni makubwa sana, especially katika miji yetu miwili hii, Mlowo na Vwawa. Jitihada zimekuwa zikifanyika vizuri sana. Kwa hiyo jambo lolote likifanyika vizuri huko, sisi ndio tunapata nafasi ya kusimama kwenye majukwaa na kusema chama kimefanya hiki na hiki. Lakini waliotekeleza ni akina nani? Nyinyi wataalamu. Kwa ni rai yangu kwenu, Chama cha Mapinduzi tunawaamini sana. Tunaomba muendelee kufanya kazi zenu kwa uaminifu ili chama chetu kiendelee kuonyesha kinafanya kazi zake vizuri na wananchi waendelee kupata huduma ambazo zinakuwa zimekusudiwa na serikali.
Mheshimiwa viongozi wote mlioko hapa mbele, watumishi ofisi ya mkuu wa mkoa na watumishi RUWASA na kila mmoja aliyoko hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yes, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelezo mengi yameelezwa na meneja wa RUWASA, na sisi kwa kweli tuna kila sababu ya kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo inafanya, na tunaona miradi ya maendeleo, lakini vitendea kazi vya kuhakikisha kwamba shughuli hizo zinafanyika kwa urahisi. Ni hivi tu karibuni ulipokea na kugawa magari ya waheshimiwa wakuu wa wilaya. Leo tena tuko mahala hapa hapa, upo tena unapokea na kugawa magari ya RUWASA kwa ajili ya kutenda kazi, kufika kule kwenye vijiji kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji ya uhakika. Ukweli pia usiopingika kwamba bado kazi kubwa inatakiwa ifanyike katika miji, mji wa Vwawa, mji wa Mlowo, lakini mji wa Tunduma. Mji wa Isongole tayari ule mradi wa kule unaendelea, lakini miji hii mitatu ni lazima, hata tukisema maji mwamwamwa lazima tujipange vizuri na kuhakikisha kweli maji yanakuwa mwamwamwa katika maeneo hayo. Na ni kweli iko mipango mizuri na mipango mikubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unaweza ukaeleza zaidi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Habari za asubuhi. Kwanza nishukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa ya kukutana asubuhi hii kwa ajili ya jukumu muhimu la kukabidhi vitendea kazi kwa wenzetu wa RUWASA kwenye wilaya mbili ya Mbozi na Momba. Lakini niwashukuru ninyi wenzangu wa RUWASA tukiongozwa na meneja wetu wa mkoa injinia kwa kuona inafaa na kunipa fursa mimi kufanya jukumu hilo. Ilikuwa inatosha tu kasema we RUWASA mimi ndio bosi hapa, au watu wangu waje wakabidhi, nikabidhi pale na mimi nionekane kule Usukumani kwamba mimi ndio nimefanya mambo hayo. Lakini ukasema bwana, ngoja nipeleke hili jukumu kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mimi nakushukuru sana. Na mimi niseme machache kwamba tunachokifanya saizi ni kuendelea kuongeza msukumo na nguvu ya utendaji kwa mamlaka yetu ya maji vijijini, kwa kifupi wanaitwa RUWASA. Msukumo huu unajengwa na mambo mengi. Amesema hapa meneja kwamba ukiangalia takwimu miaka mitatu iliyopita upatikanaji wa maji vijijini ulikuwa chini kwa asilimia almost 20 ya zilizopo sasa, tulikuwa kwenye asilimia 50 na kidogo. Lakini kwa sababu ya namna walivyojipanga na serikali ilivyojipanga kuhakikisha wananchi wanachota maji bombani, tumepanda sasa tuko asilimia 70 na kidogo. Na kwa kazi kubwa inayofanyika kwenye maeneo yote ya wilaya zetu, uhakika wa maeneo ya vijijini kufikisha asilimia 85 na ziada ikifika mwakani ni mkubwa sana, kama alivyotoa ahadi yeye, na mimi nathibitisha kwa sababu nimeona kazi mbalimbali zikiendelea.
Niwapongeze sana, nakupongeza sana meneja, nawapongeza sana mameneja wa wilaya pamoja na timu yote, pamoja na timu ya mamlaka ya maji yetu ya Tunduma, Mlowo Mbozi, nini Vwawa Mlowo, kwa kazi kubwa ambayo na nyinyi mnafanya. Niseme tu wananchi wanataka maji, na kwa sababu tumeahidi kuwapa maji, tuna wajibu wa kuhakikisha tunaweka msukumo ili maji yawafikie wananchi. Sina mashaka kabisa na timu yako meneja, na namna mlivyojipanga na kazi kubwa mnayofanya. Nimeshabahatika kutembelea miradi karibu yote. Nimetembelea ule wa Momba, nimetembelea ule mradi wa Ileje, na ninaona namna mlivyokaa sawasawa kuhakikisha matokeo yanapatikana kwa haraka. Wito wangu tuweke msukumo zaidi ili wananchi wapate maji na tufikie si tu asilimia, lakini tuwafikie wengi na kuwaondosha kwenye adha ya ukosefu wa maji. Nishukuru sana serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna wanavyoweka msukumo wa utatuzi wa changamoto kwa wananchi, ushushaji wa fedha nyingi kwa ajili ya utatuzi wa changamoto hizo. Hii inaonyesha kabisa dhamira ya serikali anayoiongoza na ambayo sisi tumepewa dhamana ya kuitumikia na kuratibu kwenye maeneo kama wasaidizi wake, ya kuhakikisha maji haiwi anasa, bali inakuwa huduma ya muhimu na ya msingi kwenye maisha ya kila mwananchi. Mwisho nirejee kwenye hii ya magari. Tunapokea vitendea kazi ikiwa ni sehemu ya jitihada hiyo hiyo ya kurahisisha huduma na kusogeza huduma na kufanya utoaji wa huduma kwa haraka. Mimi nikupongeze sana meneja, ulikuwa una uwezo, mimi najua gari yako ilivyochoka. Nilikuwa najua utasema moja hii imebakia kwangu, alafu hii nyingine ndo naipeleka huko. Lakini umesema hizi gari mpya moja iende huko Momba na nyingine wapewe watu wa Mbozi, alafu wewe utaendelea na gari yako ile ile pamoja na zile nyingine. Hiyo ninaonyesha namna ulivyo na dhamira ya kutafuta matokeo. Na nilikuwa naangalia hapa na tafakari kwa nini Mbozi na Momba, nikagundua sasa hivi una miradi inayoendelea kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo lazima najua utakuwa umeweka msukumo kwa sababu hiyo. Na kwa sababu kuna gari nyingine mbili zinakuja, basi ukimalizia hizo wilaya zote maana yake tutakuwa kwenye mazingira mazuri sana. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana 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 kwa kazi hiyo na kwa namna mnavyo ratibu shughuli za upatikanaji wa maji kwa wananchi ili kuwaondoa kwenye adha ya changamoto, kwa sababu maji ni uhai, maji ni maisha. Ukikosa maji mambo mengi yanaweza yakawa na changamoto kwenye maisha yetu. Mimi nikushukuru sana kwa hayo, nipongeze uamuzi wa ununuzi wa magari. Wito wangu, magari haya yatumike vizuri, watu wakabidhiwa vyombo hivi wavitunze, kwa sababu kwetu hivi tunataka vitoe tafsiri ya gharama iliyowekezwa. Nimesema kwa haya magari mawili tu ni kama milioni 440. Milioni 440 ni fedha nyingi, zimewekwa kwa ajili ya kurahisisha kumfanya injinia awe mtu wa thamani wakati anaenda kutekeleza majukumu yake, asiende kuumiza mgongo, kwa sababu tunataka tumpate afanye kazi leo, kesho na kesho kutwa akiwa salama. Sasa ili atekeleze, maana yake lazima pia atunze chombo kimsaidie yeye leo na kimsaidie mwingine kesho, kilete matokeo kwa muda mrefu. Wito wangu ni huo. Kama ni muda wa service, fanyeni service. Kama ni muda wa kukitumia, kitumieni ipasavyo kutoa huduma kwa wananchi. Mwisho niwashukuru sana, asanteni, barikiwe sana. RUWASA.